Rais wa Urusi Vladimir Putin anatarajiwa kufanya ziara rasmi nchini China kuanzia Agosti 31 hadi Septemba 3, ziara ambayo inachukuliwa kuwa na umuhimu mkubwa wa kisiasa na kidiplomasia, hasa katika muktadha wa vita vya Ukraine na mvutano unaoendelea kati ya Urusi na Marekani. Putin atahudhuria mkutano wa SCO, Shanghai Cooperation Organization, mjini Tianjin, kisha kushiriki katika maadhimisho ya miaka 80 tangu kumalizika kwa vita vikuu vya pili vya dunia yatakayofanyika Beijing. Katika maadhimisho hayo, Putin ataungana na viongozi kadhaa akiwemo Rais Xi Jinping wa China, Waziri Mkuu Narendra Modi wa India, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian, Rais wa Serbia Aleksandar Vučić, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan pamoja na Rais wa Uzbekistan Shavkat Mirziyoyev. Mshauri mkuu wa Kremlin Yuri Ushakov alithibitisha kuwa Putin na Xi Jinping watakuwa na mazungumzo ya pande zote pamoja na mazungumzo ya faragha. Mada kuu zitakuwa uwiano wa Urusi na China, hali ya vita vya Ukraine na mvutano na Marekani. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Andrei Belousov atahudhuria mazungumzo ya faragha. Pia kutakuwa na mazungumzo yasiyo rasmi juu ya chai kati ya Putin na Xi, ishara ya uhusiano wa karibu wa viongozi hao wawili. Urusi inachunguza uwezekano wa mkutano wa Putin na Kim Jong Un wa Korea Kaskazini wakati wa ziara hiyo. Hakutakuwa na mkutano kati ya Putin na Rais Ilham Aliyev wa Azerbaijan, ingawa wote watashiriki kwenye sherehe za kumbukumbu. Donald Trump wa Marekani hayumo katika orodha ya wageni walioalikwa Beijing. Pia kutafanyika mkutano wa trilateral kati ya viongozi wa Urusi, China pamoja na Mongolia. Putin ataandamana na ujumbe mkubwa wa viongozi wa serikali na sekta binafsi, wakiwemo manaibu waziri wakuu watatu, mawaziri zaidi ya 10, wakuu wa mashirika makubwa ya kitaifa pamoja na wawakilishi wakuu wa biashara. Ziara hii inachukuliwa kuwa ishara ya mshikamano wa kisiasa kati ya Urusi na China, wakati ambapo uhusiano wao na Magharibi umejaa mvutano, fursa ya kujadili ushirikiano wa kiuchumi hasa katika nishati, teknolojia na biashara, bila kusahau uwanja wa diplomasia ya kikanda ikiwakutanisha viongozi kutoka Asia, Mashariki ya Kati na Ulaya Mashariki.